Katika wiki hii ambayo tunaomaliza ya mwezi huu wa Machi hadi wiki ya pili inayoanza wiki ijayo, wametabiri kutakuwa na mvua katika sehemu mbalimbali kote nchini, na ni mvua ambazo zinatarajiwa kusonga hadi mwezi wa Mei na hadi katika mwezi wa Juni mwaka huu. Msimu wa mvua yani ndio unaanza na utakuwa ni msimu mrefu, na wanasema pia mvua zenyewe zitakuwa nyingi sana katika sehemu mbalimbali kama vile sehemu za magharibi mwa Kenya, sehemu za kati ikiwemo hapa jijini Nairobi, na vile vile sehemu za bonde la Ufa, na katika sehemu za kaskazini na vile vile sehemu za mashariki mwa Kenya, viwango vya mvua vitakuwa vya chini na vile vile vitaanza kuchelewa zaidi. Kumbuka huu ni utabiri, na kwenye utabiri huo basi pia wametoa athari mbalimbali ambazo bila shaka ni zile ambazo zinaandamana na mvua hii, na ni utabiri ambao tukienda kwanza katika masala ya usalama, athari ambazo zimetolewa ni kwamba ni mvua zitakuwa nyingi na kutakuwa na magonjwa ambayo bila shaka yatakuwa yanaandamana na uwepo wa maji mengi. Kwa mfano ugonjwa maarufu wa malaria yatakuwepo. Athari iliyotolewa hapa, wamesema kwamba sasa Wizara ya Afya kuchukua hatua za haraka ili kuweka mikakati yake kabambe na kuhakikisha kwamba zahanati na hospitali zote katika taifa la Kenya basi zinakuwa na dawa ya kutoshwa. Vile vile kando na masala hayo, pia kwenye upande wa kilimo amesema kuna matayarisho ambayo ameyatoa, na sehemu za mashariki mvua zitakuwa ni chache kama nilivyokuelezea. Wakulima hapa wameshauriwa kutumia mbegu ambazo huwa zinahimili sana ile hali ya ukame, ama vile vile katika sehemu ya bonde la Ufa pia wanasema kutakuwa na wachukue nafasi hiyo, ni sehemu ya bonde la Ufa, sehemu ya kati na hata sehemu ya magharibi, wachukue fursa hiyo ili kupanda mazao kwa wingi katika ile kuhakikisha kwamba taifa linajikuza na lishe ya kutosha. Usimamizi wa majanga hapa pia wamepewa tahadhari. Kwa mfano sehemu ya magharibi, kaunti za Gusii, Kakamega na hata Nyanza kule kunatarajiwa kuwa na radi, maanake ni sehemu ambazo nakuta viwango vya radi viko juu na huwa vinazalisha maafa zaidi hususan kwa wananchi. Budalangi na pia sehemu za Kano kule kwenye ule mto Nzoia, bila shaka mtazamaji, hii ule ni ule mto ambao mara nyingi hupasua kingo zake, maji yakaanza kuingia katika makazi ya jamii. Usimamizi wa majanga pia umepewa tahadhari kwamba kutakuwa ama kunaweza kuwepo na maporomoko ya ardhi hususan katika maeneo ya bonde la Ufa, sehemu ya kati ya Kenya. Kwa mfano Murang'a kule mara nyingi tumekuwa tukiripoti na kumekuwa na maporomoko ya ardhi na kunakuwa na mitelezo sana kwenye barabara. Usimamizi huu wa majanga pia wameambiwa waweke mikakati ya mapema ili kuepuka maafa kama hayo, Wakenya wasijipate mahali pabaya. Sekta ya kawi, kuna wizara ya kawi ambayo sasa wameambiwa pia wao kupitia ile mito ya Tana, kuna mto wa Turkwel kule sehemu ya Turkana, Sondu Miriu, kutakuwa na maji mengi zaidi ambayo yatakuwa yanatiririka. Hivyo basi wametakiwa kuhifadhi maji yale ili pia kuhakikisha kwamba uzalishaji wa umeme unakuwa kwa wingi sana kote nchini. Ni baadhi tu ya tahadhari ambazo zimetolewa mapema hii leo katika mkutano na wanahabari. Upande wa usalama kuna tahadhari pia zimetolewa hapa ambazo wanasema kuna sehemu zitakuwa zinaathirika sana mtazamaji, na sehemu zenye mitelezo kama nilivyokuelezea, radi, maporomoko na kadhalika. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yametangazwa mapema hii leo kupitia idara ya hali ya anga. Kumbuka huu ni utabiri na hivyo tutaendelea kufuatilia.